Sound it. Yeah, yeah.
Baby, you know I'm in a choco.
Uh-huh. Yeah, yeah.
Hii video ya leo inahusiana na gel, tena Eco Styler Gel. Kwa kama ni wewe mtu ambaye hupendi gel, hutumii gel, kwa wale manaturalista na non-naturalistas ambao hampendi gel za nywele, hamwamini hivyo vitu, basi So leo nataka nizichambue aina ya Eco Styler Gel. Kama umeshasikia kuhusu Eco Styler Gels, nimeziona for a while and I was like, let me try it out. Kwa waliokuwa interested na kujua kuhusu gel, hasa hizi Eco Styler Gels, na wanapenda kubana nywele hata kama ni naturalistas, hizi zinawafaa sana, hasa kama una kipilipili cha aina yoyote ile duniani, basi this is the gel to go for. Kwa leo nitazichambua aina ya Eco Styler Gels ninazozifahamu mimi na nilizoziona madukani. Si mtu ambaye nikiona kitu and then naruka tu on the bandwagon, na kwa nakaa na chill natulia, alafu maybe baadaye muda ushapita ndo nitaangalia, okay, I don't care, nitatumia hata kama ishapitwa na wakati, as long as it's gonna work, fine. Ecogel watu wengi waliingia na wazimu nayo kufikiri kwamba ni a natural product. No, Ecogel sio kwamba ukiona kwamba eco ukafikiri ni, I don't know, eco friendly. I don't know why wameipa hii jina eco, but ndo inaitwa eco, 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 jamani sijui E A eco, eco, mimi naita Eco Styler Gel. Hiyo Eco Styler Gel utajua wewe utakavyoiita au inavyoitwa. Sitambui maneno ya kwetu. Ni gel ambayo ni nzuri, it has a very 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 strong hold na ni alcohol free. Sifa yake kubwa hii gel ni that it's alcohol free. Na gels nyingi tunazoziona madukani na tunazozitumia, tunazozinunua, nyingi zinakuwa zina alcohol ndani yake. So na alcohol ina mambo mengi, na inakata nywele, inaharibu nywele, inakuwa nywele inakuwa kachu, dry, loss of proteins in their hair. So hizi Eco Styler Gel ziko za aina nyingi, na unaona from time to time tangu walivyoanza kuzitoa sometimes wanabadilisha makopo. Kwa nazozifahamu mimi fasta fasta niliziona madukani on the shelves kama 7, lakini I think ziko zaidi ya 10, na correct me if I'm wrong kwa mtu ambaye anazijua hizi Eco Styler Gels. Na zinakuja in different sizes. Kuna size ndogo kuliko hii somewhere here, kuna size hii, kuna size ambayo pata hapa, na kuna kubwa. So unanunua wewe na inavyouzwa madukani na unavyotaka wewe. So aina ya kwanza ninayofahamu mimi ni Crystal. Nitajaribu kuweka pictures around here somewhere every time kuonesha what inavyokaa, either a picture or video to show you what it looks like. Hii ya Crystal ni classic kama any other classic gels, transparent, original, colorless, clean, fresh scent, yani harufu kama ya gel za kawaida, just clean and fresh scent. Haina harufu, it's transparent in color, ni nzito ndani yake na ni kwa ajili ya all hair types, nywele aina zote unaweza kutumia, na hold yake ni maximum hold, which is tukisema maximum wanavyozirange hizo ni 1 out of 10. So akisema maximum manake it's 10, kwa ina maximum hold. Inapunguza porosity kwenye nywele, inasaidia nywele zilizoharibika, ina PVP na wheat protein. Kwa kama hizi vitu ninavyoviongea huvijui, just Google them or YouTube this stuff ya proteins, porosity, PVP, and you'll know about this stuff. So hicho ndio kilichokuwa ndani ya gel. Aina ya pili ninayojua mimi ndio ni ya protein, ambayo ni rangi kopo, rangi nyeusi. Ndani yake inakuwa gel yenyewe ndani ni brown in color. Hii gel ni nzuri kwa ajili ya watu wenye natural hair. Harufu yake ni nzuri kama it smells kimaua maua hivi, kiviua viua, kia scent yake yani kima flowery. It has a flowery scent. Ni nzuri kwa ajili ya kufanyia finger curls and braids. Finger curls ni zile yale mawimbi ya kusokota hivi. So if you want finger curls, hiyo gel hiyo ni nzuri kwa ajili ya finger curls na braids, yani kusukia nywele. Kwa kuna misuko mingine unakuwa baada ya kupaka mafuta mtu unapaka gel.
Kwa sababu nywele ipate kukaa kushika uzuri. Unajua nywele ya pilipili unataka ikae ilale, so kama unataka kusuka styles na pale unapoona mtu anasukwa style inamkaa anatumia gel za aina gani, kwa gel zina aina zake. Gel hii ina firm hold, yani firm hold hiyo ni namba 8, 8 out of 10. Na gel hii pia ni nzuri kwa ajili ya watu ambao wanataka kuset rollers, alafu wakitoa rollers zao ziwe zimekaa zimeshika, either rollers za kukaa kwenye dryer au hata mwenyewe roller set, na ni nzuri kwa ajili ya nywele zilizoharibika, so it doesn't spoil your hair, it helps damaged hair. Eco Styler Gel ya tatu nayojua mimi ni Eco Blue. Kwanza ina medium hold. Hold yake medium hold manake on a score between 1 and 10, hiyo ni 5. Wanasema ni nzuri for colored hair, nywele ambazo umezitia rangi, umezibleach, natural or non-natural. Rangi yake ni blue color, harufu yake ni ya kawaida and ina soft hold, kwa hiyo haina maximum, haina hold kubwa sana kama original one ya Crystal. Alafu kuna hii Eco Extra Firm. Hii ina firm hold, kwa hiyo una scale between 1 and 10, hiyo ni 8 out of 10. Hii ni nzuri kwa ajili ya watu ambao wanataka kufanya styles ambazo ni za kutia moto moto, dryers, nini nini nini, kusuka na kusokota nywele. Na gel hii rangi yake ni ya njano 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 njano. Harufu yake sio kama ni nzuri hivyo nilivyoinusa, yani ipo ipo tu harufu yake, yani ipo tu, ni harufu tu, haikeri hivyo yani, na sio kama ni nzuri na inakufurahisha. Pia gel hii ndo inaacha nywele zako iko soft kuliko zote, yani gel hii haikachi nywele sana kama gel zile, na even though ina strong hold, na unajua kitu kikiwa kina strong hold kidogo kinakuwa kinakata. Kuna Eco Styler ya olive oil hii kopo la green light, ndani yake iko kama ina rangi ya, ina tint ya green fulani, lakini almost colorless. Gel hii ina olive oil, ina strong hold 10 out of 10, maximum hold kabisa kama ile ya Crystal. Harufu yake ni nzuri, inarukia kiperfume perfume hivi, ina scent nzuri sana. Ni kwa ajili ya nywele aina zote na kwa ajili ya styles aina zote. So iwe nywele ni ya dawa, iwe ni nywele natural, iwe ni nywele ya Kihindi, iwe ni nywele gani, for all hair types. So, ya mwisho, last but not the least and my favorite, ni hii Eco Styler Gel ya Moroccan Argan Oil. Gel hii ina maximum hold ya 10 out of 10 na I mean thickness yake ziko thick as in, unaona hizi gel zilivyo, like si rahisi kumwagika, tofauti na gel zote zinakuwa za maji. Rangi yake kama unavyoiona sio kama ni njano njano njano, but yellowish in color, ina yellow tinted yellow, kwa sababu na hii kopo pia nayo ina tint ya yellow fulani. Ukiangalia ndani, like that's the color. So kuna utint wa yellow kwa mbali, but it's almost transparent. Na harufu yake ni nzuri sana, kama green apples hivi or something, I don't know. It smells fabulous. It smells so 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 nice. This styling gel is formulated with rare oils from the argan tree in Morocco. Our formula conditions and revitalizes the hair while adding brilliant shine. Like all our styling gels, Eco Styler Moroccan Argan Oil is weightless and provides a superior hold. And inasema for all hair types, shines, smooth and conditions, no flake, no tack, anti-itch. And yeah, for real, I've been using this and there's no flake in my hair. Hizi curls zote sasa hivi zina, these curls zina about a week and they're not flaky. Inakuwa inaandikwa kama hapo max hold, inakuwa inaandikwa hapo, and then it says hapo alcohol free, uhakika. So this kopo hili pia kuna mtu nimemwona Zanzibar wanauza shilingi 10,000. So hizi zinaenda nao For 10,000, tofauti na yale maduka ya mwanzo walivyokuwa wanaanza kuuza uza. Unajua Wazanzibari honestly, kuna watu wanapenda kupiga bei, like kopo hili dogo mtu alitaka kunuzia 20,000. So ziko I guess hizi na Dar zimejaa tele, Instagram shops zipo. I mean, don't buy this gel for more than 10,000. Usije ukanunua hii gel for more than 10,000. Aka kakopo kadogo. Kopo kubwa unaweza ukanunua 20,000 na ukipata kubwa zaidi mtu kakuzia 30,000 sijui 40. But this kopo dogo usije ukanunua Eco Styler Gel yoyote kopo dogo more than 10,000. Eco Styler Gel mimi ninavyoziona nyingi ziko similar, just tofauti mbili tatu in harufu na zinavoganda, hold yake, like as in some zina medium hold, strong hold, firm hold. So nyingi na zina range hold yake between 5 to 10 out of 10. Sijaona gel ya Eco Styler Gel ambayo ina hold ya 3 au 4. Na gel hizi kama unataka kutumia kustyle nywele, ni vizuri nywele zako ziwe zina unyevunyevu, zisiwe completely wet, lakini ziwe damp na unyevunyevu fulani, ndo zina work better. Kuna Eco Styler Gels nyingine nimeziona pia on the internet, so if you come across them, sio ukasema "Mariam didn't talk about this," pengine ukahisi kwamba they might be fake or anything. There are so many other types of Eco Styler Gels nilizoziona on the internet and people walikuwa wamezitumia kama ya cocktail, coconut, black castor oil and flaxseed oil. Kuna Eco Super Protein, nishaona Eco Gold. Eco Gold inachanganyika olive oil, black castor oil, shea butter na flaxseed oil. This gel as in ina hold. Hata kama wewe ni mtu una nywele ya kipilipili, this gel holds your hair, inaweka pale, style inakaa. I'll do more videos, hair videos kwa kutumia hii gel. Nita explore zaidi capabilities zake, nitaenda nitanunua na nyingine kujaribu other style, lakini honestly hii nimeipenda because na vitu vingi sasa hivi ninavyovitumia for argan oil, ndo maana nikataka ninunue hii first ya argan oil ili nisi mix products. Kuna watu niona a lot of reviews watu wanasema ina flake, sababu mimi nimechunguza hizi gel si ya kuflake, yani si ya kufanya ifanye magamba kama vile mba kuganda magamba ikakuchafua utosi. Inafanya hivyo kutokana labda umepaka a lot of products ambazo haziendani na hii Eco Gels, kwa sababu yeah, of course hautatumia Eco Styler Gel pengine peke yake. Kuna watu wanapendelea hivyo na kuna watu wanapenda kutumia other products, mafuta nini kulainisha nywele, alafu ndo apake gel ili protect zaidi. So be careful kwa products ambazo utakazozitumia. Ukitumia products za mafuta nyingi na mambo mambo mengine mengi, moisturizers, alafu ukatumia na Eco Styler Gel, ita flake. But on its own, this Eco Styler Gel nimechunguza, it does not flake. Yani zote they don't flake unless umechanganya with other products, ndo inaletea sababu ya inapelekea kuwa kuleta hiyo hali ya flakiness, hiyo kama kubanduka banduka, kupata mba mba, kupata hiyo kugandaganda huko chini, kuchafuka nywele. By the way, this video is not sponsored. Sijalipwa kufanya hii video, just nimeamua kufanya. This is not a sponsored video. Ni mapendekezo yangu na mapendo yangu, na hii Eco Gel ndio imenifanya nifanye hivi. Kama umependa hii video usisahau kuipa a thumbs up, bonge la dole gumba liko hapo chini. Kama huja subscribe wewe, naomba tafadhali subscribe, na ukisha subscribe utaona bell notification button. Ukipenda unaweza ukaibinya, inakusaidia kuwa notified every time I drop a new video. Yeah, unaweza ukaachia comment hapo chini, anything about this video or another video unataka mimi nifanye, or any questions you want to ask, achia comment hapo chini and I'll get back to you as soon as possible. Tell your friends and family about this girl ambaye anaongea sana about anything. She drops random videos anapopata muda and hivyo. Peace out, mahala. See you next time in my next video. Bye.